So tukimwacha Roy, tunamtoa Lizer. Nani ni GOAT producer kwako?
Mi naweza nikasema P-Funk.
P-Funk Majani.
P-Funk.
Kwa sababu ni mtu anaweza kwenye tasnia hii amefanya vitu vikubwa. Then tukaenda kwa Masta Jay pia. Hao ni watu ambao ukizungumzia mziki wa Tanzania lazima ndo watu wa kwanza, picha ya kwanza itakujia.
Masta Jay amekuwa akitoa maoni controversial kiasi kuhusu wasanii wa Bongo Flava na amekuwa akikosolewa sana na mashabiki wa Bongo Flava. Unafikiri Masta Jay huwa anatumia busara kutoa mitazamo yake au huwa anaongea bila kujali hisia za watu?
Kuna vitu vingine huwa anaongea inakuwa ni kweli. Sema naweza nikasema labda namna tu ya ufikishaji wa habari, kwa hiyo watu wanaweza kaona kama mkubwa kazingua nini, lakini kuna vitu vingine huwaga anaongea unakuta kwamba hichi kina point, kina mantiki hichi. Kwa hiyo labda naweza nikasema tu namna ya ufikishaji wa habari ndio watu waga wanamchukulia vibaya, lakini vitu anavyoongea mara vingi huwa vina ukweli ndani yake.